Dakika 90 za mchezo baina ya Young Africa dhidi ya Asasi kutokea pale Djibouti umetamatika huku Young Africa wakishinda mabao 5-1. Leo ilikuwa ni Max Nzengeli Day na leo amefanikiwa kufunga magoli mawili katika mchezo huu. Kwa hiyo hatua inayofuata ni Young Africa dhidi ya Al Merrikh kutokea pale nchini Sudan. Mimi ni Sadati, nyuma ya kamera ni Shani Mzaina. Habari yako?
Fresh.
Umefurahi kiasi gani vile?
Maxi Day kafunga goli 2 katika goli 5, siku yake kaendelea vizuri.
Hii 5-5 ina maana gani kwenu?
Salamu kwa atakayekutana na sisi. Kila mtu atakula 5, kila goli 3 inabidi akashtaki. Kwa hiyo imefunga goli chache. Hii sasa mwaka huu haki yetu ni magoli matano matano tu. Unaona KMC walikula 5 na wao wamekula 5. Na kilichowaponza leo ni hizi rangi ya jezi. Tukajua KMC wale bado tunao. Ndio tukamwambia kumbe nyewe hamna adabu. Lazima tuwaonyeshe kazi. Leo tumewafunga 5, 5-1. Yaani ameharibu gazeti kidogo tu. Ila tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunasonga hatua inayofuata. Tofauti na wale wenzetu wa lambalamba. Tusikitike kidogo. Sababu wenzetu jana wameondoka, sisi tumeweza kulitetea taifa, tunaenda kucheza na Al Merrikh. Naona hatua ya makundi safari tunaenda.
Yanga iko combination ya Pacome pamoja na Max Nzengeli. Umeionaje kwa dakika ambazo wamecheza pamoja?
Huyu Pacome Chama katunyanyasa sana, si Yanga. Kila mwaka Chama atakwenda Yanga, atakwenda Yanga. Ila si Chama tulikuwa tumtaki. Tulikuwa tunamtafuta Chama wetu. Hatimaye leo tumempata Chama wetu. Pacome, huyo Chama mwenyewe anaweza akawa mwanafunzi wa Pacome. Pacome mwalimu wake anaweza akawa Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri ambaye katika ligi huwezi kumpata huyo Nzengeli. Acha, yani Yanga hii hapa kaka, watu watakula goli nyingi, sio hizi tu.
Lucy.
Naona una furaha.
Yani hapana.
Hii ndo Yanga Afrika hii, ndo Yanga Afrika.
Ndio.
ZOUZOUA Zuma hiyo.
Hebu niambie furaha yako leo.
Kiukweli kabisa nafurahi sana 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 sana. Nachoomba tulitafuta eneo Max Nzize aje, Maxi ajengewe sanamu. Max Nzengeli ajengewe sanamu lake.
Kwa hiyo alistahili kuwekewa siku yake rasmi kutokana na staili yake ya kuchomekea.
Alistahili kabisa. Alistahili. Yaani ana haki yake. Si unanielewa? Yaani nafurahi.
Unaambiaje timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara?
Wajipange, wajipange, wajipange. Yaani ile Yanga hii sio ya Nabi. Hii Yanga hii inaitwa kanyaga twende. Yeyote atakayepita mbele yetu ana kipigo cha kufa mtu.
Unamsalimia vipi JKT Tanzania ambaye Jumanne inabidi ukutane naye hapa hapa Chamazi?
Nampigia saluti. Mwambie salamu JKT Tanzania popote ulipo, salamu zikufikie. Kuna mwamba pale anaitwa Yao Yao anakusubiri sana. Alafu kuna mwamba anaitwa Max Nzengeli.
Pengine ikitokea mpinzani wako anakuambia umebahatisha, umekuta kibondo, umempiga hizo goli 5, utamwambiaje?
Tunataka na timu yake ije. Yaani tunachoomba sisi waungane, Makolo na timu zao zote waungane, alafu waje. Si unanielewa? Waambie hivi wajipange. Waseme kabisa kama tunanunua mechi, ila sisi hatununui mechi. Kama wao wanaona rahisi wanunue na wao. Sawa?
Yanga walisema haina striker, lakini tumeona leo Konkoni ameingia na ameweka goli la pili katika mchezo wake wa pili ambao amepewa dakika nyingi za kutosha. Unasemaje kuhusu Konkoni?
Konkoni yuko vizuri. Alafu kitu kingine, Yanga hii haitegemei mchezaji mmoja. Yanga hii sio ile ya Mayele. Asipofunga Mayele timu inaluzi. Hii Yanga hii kila mchezaji anafunga.
Mama, hapo habari yako?
Salama kaka.
Hongera kwa ushindi.
Asante, mimi na furaha sana.
Hebu ulielezee vizuri lile goli la Pacome ambalo amefunga.
Yaani kakangu yule anaitwa ZOUZOUA. Yaani wengine waje, yule ZOUZOUA kusha kazi. Yaani yule ZOUZOUA. Yaani na furaha kakaangu, wewe niache.
Basi hongera kwa ushindi.
Asante kaka.
Habari yako?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Salma.
Niambie furaha yako leo ikoje baada ya matokeo haya?
Siwezi kusema kwa sababu walikuwa wanasema Yanga tufiki mbali na mpaka sasa hivi wanaona tunazidi kwenda na 4 5 5 and 5 5. Wao walikuwa 4 4 huko, lakini sisi tunaenda 5 sasa hizi.
Hii 5 inamaanisha ni salamu kwa nani?
Ni salamu kwa watani wetu. Tunawasubiri. Tunawasubiri popote walipo, salamu imewafikia.
Ndio. Hebu niambie mchezaji wako bora kwenye mechi ya leo ni nani?
Mchezaji wangu bora nampenda. Unaona hivi? Nzengeli, hakuna mwingine bwana. Yuko kama mimi na acha nimpende.
Basi shukrani, nenda kapumzike.
Isa.
Unaitwa nani?
Naitwa Yamoto Bendi.
Hebu niambie kwa kile kitu ambacho umekiona dakika 90 za mchezo huu wa leo.
Dakika 90 za mchezo wa leo ni kitu ambacho sisi kama Yanga tulikitarajia, sio kigeni kwetu. Kwa sababu sisi kama unavyojua, baada ya maandalizi yetu marefu ya muda mwingi na viongozi wetu wametuletea watu ambao wana uwezo, kwa hivyo tukafungua kabisa mnara wetu mpya ambao unaitwa 5G. Yaani sasa hivi tunatoa 5G. Kwa hiyo ukiingia kukutana na Yanga manake ujiandae, lazima utakula 5G.
Hebu niambie usajili mpya kwa namna ulivyomuona kina Pacome, Konkoni, Max Nzengeli na wengine ambao wamesajiliwa msimu huu.
Tunataka tumtafute engineer, tukae naye sehemu kidogo ya siri, atufahamishe vizuri kwamba yule Pacome amevalishwa kinyago au ni vipi, kwa sababu ana uzidani zidani fulani, ana Messi fulani, afu ana Ronaldo ambao yani kwa Tanzania kwa kweli ni mpya mpya kabisa.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia timu zingine ambazo zinashiriki ligi kuu Tanzania bara? Kwa sababu hii ni mechi ya pili mfululizo mnashinda goli 5.
Tumewasha 5G, kwa hiyo hizi 5G utazishuhudia nyingi sana, hatuna shida, watakula sana hizi tano tano.
Shukrani sana, hongera kwa ushindi.
Fresh mzee.
Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Safi, naona tumekutana tena.
Na tumekutana tena kwa mara ya pili.
Bwana, leo umeshuhudia Yanga akishinda magoli 5-1 na sasa ni zamu ya Al Merrikh. Unawaambia nini hao Al Merrikh ambao wanafuata kwa kucheza na nyinyi katika hatua inayofuata?
Kwanza nashukuru Mungu, mechi imesha salama salimini, hakuna mchezaji wote pande zote mbili aliumia. Tunashukuru Mungu, hii mechi tayari imeshapita. Tunaangalia mechi ijayo ya mbele. Kwa hiyo mwalimu atakuwa kasha, nadhani atakuwa El Merreikh kashawaona na wao labda wameshatuona. Kwa hiyo tunakutana nao mechi, mtu atakayojiandaa vizuri ndo anaweza akapata matokeo, lakini naipa timu yangu ya Yanga Afrika advantage ya kupita, ya kuingia makundi.
Ni kwa kiasi gani ambapo unaweza ukawa unatokea mbele na kwamba kwa hatua zinazofuata pengine tunaweza tukatarajia kuziona goli kama hizi tena?
Mpira siku zote mtu unatengeneza nafasi. Nafasi unavyozitengeneza ukizitumia vizuri ndio utapata magoli mengi. Kwa hiyo unapotumia nafasi vizuri ndio unaweza kupata magoli mengi. Kwa hiyo kama leo umeona tumetengeneza nafasi nyingi, kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia, tumeondoka na goli 2. Kipindi cha pili tumetengeneza nafasi, tumetumia, tumepata goli 3. Kwa hiyo zimekuwa jumla goli 5. Tunaangalia mechi ya mbele ambazo zinazokuja.
Bwana, shukrani.
Haya, asante.
Hongera kwa ushindi.
Asante.
Hali nzuri sana. Na sisemi kitu kwa Yanga. Yanga ni dozi 5-5, tusubiri ligi kuu sasa. Watusubiri ligi kuu 5 tena. Na dua hizi hapa, sisi tunaomba dua tu. Sisi tunaomba dua zetu dua. Zetu ni dua. Tunashukuru Mungu.
Kwa wale pengine ambao watasema pengine mlikutana na timu kibonde ndio maana mmeshinda hizo goli zote.
Hamna, ni maneno ya watu, binadamu kuongea ndio kwao. Kwa hiyo tusubiri kuongea, watu waongee. Sisi hapa sisi yetu mpira, tutaonesha mpira. Yanga wako vizuri zaidi ya Real Madrid wa zamani. Tunashukuru kwa hilo, Yanga iko bora.
Habari yako?
Mimi Dar es Salaam Yanga Afrika.
Unaitwaje bwana?
Mimi ni mwananchi. Nani?
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Abdul Rashidi. Napatikana Chamazi Temeke hapa. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Katika takwimu labda nikwambie, vilabu ambavyo msimu uliopita barani Afrika vimefanya vizuri, vimetoka hatua nyuma, vimesogea hatua kubwa, vilabu vitatu. Cha kwanza National Al Ahly, cha pili Wydad Casablanca, ya tatu ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Nafasi ya 78 mpaka nafasi ya 18. Tumeruka nafasi ngapi? Nafasi 60. Maana yake ni kwamba Kolo alifika, alipanda point 35 miaka mitano. Yanga amepata point 20 mwaka huu. Sasa sisi ni wananchi. Sisi nani? Sisi wananchi.
MVP wa ligi yetu. MVP Max Nzengeli, asikwambie mtu, ogopa matapeli. MVP wa ligi yetu Max Nzengeli, ogopa matapeli.
Mchezo bado ndugu.
5. Yaani sasa hivi kila mtu akija anatakiwa abebe ndoo. Ukipangiwa kucheza na Yanga, beba na ndoo ya kutia magoli.
Shukrani.
Ni kuanzia 5 kwenda mbele. Hatumpigi mtu mmoja, ni 5 mbele.